Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji wa Alhabibi Musab katika kipindi chako cha Ramadhani E- Knowledge, kipindi ambacho kinachojihusisha na masuala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami Khalid Mtabe mwanzo mpaka mwisho wa mwezi huu. Alhamdulillahi wa salla rabbuna ala nabii almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Leo nitapenda kuzungumzia mada ya kuwalisha watoto yatima au kwenda kuwatembelea watoto yatima. Kama una chochote kitu unaweza ukawapatia. Bwana mkubwa mmoja anasema, laisa liyatima mamata walidaihi, kuwa yatima ni ule mtu ambaye alofiwa na wazazi wake wawili, isipokuwa yatima ni ule mtu ambaye alokosa adabu na elimu. Katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, Allah tabaraka wa taala anatuhimiza sana katika Qur'ani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza katika hadithi zake nyingi sana kuwapatia chochote kitu kwa wale ambao hawana, kama vile tunawatembelea watoto yatima, tunawafariji kwa kucheza nao, kwa kuwalisha na pia hata kwa kuwavisha. Kama una chochote kitu unaweza kuwapatia, na sio kwa mwezi wa Ramadhani tu peke yake, bali hata kwa miezi nyingine, kama unacho chochote kitu unawapatia. Mtume Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha jawadun yuhibbu juda, hakika Mwenyezi Mungu ni mtoaji na anapenda wale ambao wanaopenda kutoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena katika mada nyingine ya kuishi na watu vizuri katika jamii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.